Shalom shalom, mtazamaji wa Bienve Ministries TV, popote ambapo unapatikana, acha Mungu wa mbinguni akubariki sana na Mungu wa mbinguni akuinue. Ninaamini unaendelea vizuri kwa neema za Bwana. Nikupe pole, nikutie moyo wewe ambaye unapitia changamoto. Inawezekana changamoto ya kazi, changamoto ya biashara, changamoto ya kiuchumi, changamoto kwenye ndoa. Changamoto ni nyingi hapa duniani. Acha nikuambie tu ya kwamba Mungu wa mbinguni yuko hapo kwa ajili ya kukushindia kila jaribu ambayo iko kwenye maisha yako. Ninakuomba tu kama Daudi alivyosema, nitayainua macho yangu kwenye milima, msaada hautatoka mahali popote, msaada hautatoka Marekani, hautatoka kwa mwanadamu yoyote, lakini msaada wako, msaada wangu utatoka katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo wewe ambaye ni mgonjwa, ninakutangazia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayepitia shida kwenye ndoa, acha Bwana wa amani arejeshe amani. Shida ya biashara, shida ya kiuchumi, shida aina yote, acha Bwana wa mbinguni ambaye unamtazama wakati huu, ambaye unamtazama kila siku, aingilie na aweze kuleta suluhisho ya shida yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen na uone mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Naitwa Pst Bienvenu WANZIRE, ninakukaribisha na leo nina mada nzuri sana inayosema signal zinazoonyesha ya kwamba umeishi hatima yako, ya kwamba umeingia tayari kwenye destiny yako. Kumbuka ya kwamba hatima au destiny ni kusudi iliyofanya Mungu anakuleta duniani. Mungu hajakuleta duniani kuangalia wengine, kushuhudia mafanikio ya wengine. Mungu hajakuleta duniani ili uje utembee tu, lakini kuna kusudi, kuna sababu iliyofanya Mungu anakuleta hapa duniani na lazima itimie. Nitakuomba wewe ambao uko unanitazama, uko kwenye YouTube, uko kwenye mitandao yote, Facebook, TikTok, weka tu kwenye chat, weka kwenye comment, sema lazima niishi destiny yangu, lazima niishi hatima yangu. Weka kwenye comment, weka kwenye comment, na Mungu wa mbinguni amesikia na atakuingiza kwenye destiny yako. Kwa hiyo nasema ya kwamba Mungu hakukuleta duniani kuja kutembea, lakini alikuleta na kusudi maalum, na Mungu wa mbinguni yuko tayari kufanya ya kwamba uishi kile ambacho alikuletea duniani. Na inawezekana tayari umeishi, tayari unaishi destiny yako, lakini wewe haujatambua. Kwa hiyo leo nitakuambia signal zinazoonyesha ya kwamba tayari umeingia, tayari unaishi kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu Kristo. Sasa pointi ya kwanza inayoonyesha ya kwamba tayari unaishi hatima yako au destiny yako ni kwamba kile unachofanya kinaendana na talent ambayo Mungu ameweka ndani yako, kinaendana na kipawa na talanta au na zawadi ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Sikia rafiki, ni kwamba kipaji ni utajiri, na kipaji ambacho Mungu ameweka ndani ya kila mtu. Kwanza niseme ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko duniani anaishi na hana kipaji chochote. Kipaji kila mtu, kuna mwingine ana kipaji ya kupika chakula, kuna mwingine ana kipaji ya kuimba, ya kupiga music, kuna mwingine ana kipaji ya kuhubiri, kuna mwingine ana kipaji ya kucheza football, kuna mwingine ana kipaji ya kutengeneza magari, mechanician, yani vipaji. Kila mtu ambaye Mungu amemweka duniani ana kipaji, na wewe unayenitazama tambua ya kwamba una kipaji ndani mwako. Sasa kinachoonyesha kwamba tayari umeingia kwenye destiny yako, tayari unaishi destiny yako, ni kwamba kile unachofanya kinaendana na ile kipaji ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Kwenye Biblia kuna mtu kijana anaitwa Yusufu. Mungu alimpa kipaji ya kutafsiri ndoto. Yaani alipokuwa gerezani akawa na wafungwa ambao ni watu wa karibu wa Farao. Kwa hiyo akawaambia mambo ambayo aliyaona kwenye ndoto, na Mungu alikuja kuyatimiza kwenye maisha ya wale watu. Kwa hiyo wakati Farao naye akaota ndoto akakosa mtu wa kutafsiri ile ndoto, ikabidi Yusufu aletwe sasa ili atafsiri ndoto ya Farao, na alipotafsiri ndoto ya Farao ikamfanya hapo hapo akainuliwa kuwa waziri mkuu wa Misri sababu ya kutumia kipaji chake. Ndio maana niko nakuambia kwamba kipaji chako ni utajiri wako, na wakati unaona ya kwamba Kazi yako ambayo unaifanya inaendana na kile kipaji ambacho Mungu ameweka ndani mwako, ujue ya kwamba tayari kuna namna ambayo Mungu ameruhusu ya kwamba uishi destiny yako. Daudi alikuwa mchunga kondoo, lakini alikuwa na kipaji ya kupiga music, alikuwa anapiga kinanda, kinubi. Kwa hiyo ikafanya ya kwamba wakati pepo wachafu wakaanza, walikuwa wanamsumbua Sauli mfalme, ikabidi sasa Daudi aletwe ili wakati atakapopiga music kwenye nyumba ya mfalme, mapepo yanamwachia, anatulia, anapata amani wakati ambapo Daudi anapiga music. Unaona kipaji ambacho Daudi alikuwa nacho, yeye alikuwa anafikiri tu kazi yake ni kupiga tu music, kondoo apitishe muda tu huko shambani, muda uende ifike jioni arudi nyumbani, lakini kumbe ilikuwa njia ya Mungu ya kumpeleka kwenye nyumba ya kifalme. Ndio maana niko nakwambia, tumia kipaji chako, usizarau kile kipaji ambacho Mungu amekupatia, sababu hiyo itakuruhusu ya kwamba uishi kusudi la Mungu, uishi destiny yako. Itakufikisha mahali ambapo haukutarajia, itakupatia vitu ambavyo haukutarajia, itakuketisha na watu ambao yani sio wa klasi yako, kipaji chako. Na ndio maana nasema unapoona kazi yako, mambo ambayo unayafanya, huduma yako, yani biashara yako, kila kitu ambacho unakifanya kinaendana na hicho kipaji chako na hiyo talent yako, ujue ya kwamba kuna namna ambavyo tayari umeingia kwenye destiny yako. Pointi ya pili inayoonyesha huyu mtu anaishi destiny yake, ambao wewe mwenyewe utajitambua kwamba umeingia kwenye hatima yako au bado, ni kwamba unakuwa na furaha ya maisha. Unajua Mungu hakukuleta hapa tu ili uteseke, upambane kila siku, lakini pia kuna muda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 ya kwamba kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kufurahi. Wakati utaona ya kwamba maisha yako imekuwa yenye furaha, ujue ya kwamba tayari Mungu amekuingiza kwenye destiny yako. Inawezekana haujapata kitu kikubwa, inawezekana haujapata utajiri kama mtu fulani, inawezekana hauna position kubwa kama fulani, lakini pale ulipo, kile ulicho nacho kinakupa furaha. Unajisikia furaha ya kufanya hiyo kazi yako, unajisikia furaha kuwa na yule mtu, unajisikia furaha kuwa pale ulipo, unajisikia furaha ya namna ambavyo maisha yako yanatembea. Yani haukuwe yani haujutie kwa kile ambacho uko, ujue tayari kuna namna ambavyo tayari unaishi destiny yako. Sikia, mafanikio sio kupata pesa nyingi, sababu kuna watu wana pesa nyingi sana, kuna watu wana utajiri, lakini hawana furaha na ule utajiri, hawana furaha na mafanikio, hawana furaha na pesa. Lakini wewe unaweza kuwa una kipato chako kidogo tu, una kazi yako ya kawaida ambao watu wengine wanadharau, lakini ile kazi yako inakufanya uishi, inaleta majibu ya mahitaji yako, inasomesha watoto wako, inakupatia namna ya kujipatia kile unachohitaji na una furaha. Mtu mwenye ameishi destiny yake, mtu aliyeingia kwenye hatima yake, ni mtu ambaye ana furaha ya maisha. Acha Mungu akupe furaha katika kile unachokifanya, katika biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako. Mungu akupe furaha ili ya kwamba uishi destiny yako. Kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa sana, ninakuomba ufanyike msaada. Tunahitaji ya kwamba vipindi vyetu viweze kuruka mahali mbalimbali, kwenye ma TV mbalimbali, kwenye radio mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako wa kifedha ili tuweze kuwafikia watu wengi duniani. Ninakuomba kwa moyo wa unyenyekevu, popote ambapo upo, unaweza kutusaidia na chochote kile kitakuwa msaada. Basi nakuomba uweze kuwasiliana na mimi kwa hiyo namba hapo kwenye screen yako, hiyo namba ya WhatsApp. Unaweza kunitumia tu message, mimi na timu yangu tutafurahi sana kupokea ujumbe wako. Unaweza pia kuniandikia inbox kwenye social media zangu, kwenye Facebook, kwenye TikTok. Hata ukiweka comment, nasoma comment zote na itakuwa baraka sana tutakapopokea mchango wako. Ninatanguliza shukrani zangu na ninaomba Bwana wa mbinguni akubariki sana. Jambo lingine linaonyesha ya kwamba umeishi hatima yako ni kwamba hautamani mtu, hauna wivu na mtu yoyote. Yaani unaridhika na unafurahi na vile ulivyo.
Wivu. Wakati unatamani kuwa kama fulani, wakati unatamani na wewe utendewe kama mtu fulani, ukue kwa nafasi ya mtu fulani, ujue hapo uko mbali sana na utimilivu wa destiny yako. Ndio maana mimi narudiaga kusema tena ya kwamba maombi ya kusema Baba nitendee kama ulivyotendea fulani, kama ulivyomtendea mama fulani, na mimi nitendee. Hapana, usiwahi kuomba maombi ya kwamba uwe kama fulani. Wewe ni wewe na Mungu alikuumba kwa kusudi la kwako. Kwa hiyo wakati unaona ya kwamba ungali unatamani watu fulani, unatamani kuwa kama fulani, ujue ya kwamba bado hujatimiza hatima yako. Mungu alivyoumba mwanadamu, mwili wa mwanadamu, alipatia kila kiungo kazi yake. Mkono haiwezi kutamani ya kwamba ingekuwa kwa nafasi ya miguu, au tumbo haiwezi kutamani ya kwamba ingekuwa kinywa. Unajua kinywa wewe ndio unasikiaga utamu, kwa hiyo mimi tumbo natamani. No, yani kila kiungo ina kazi yake, kila kiungo ina nafasi yake kwenye mwili wa binadamu. Hivyo hivyo wewe namna ambavyo uko hapo, una nafasi yako, una kazi yako, una mission yako hapa duniani. Wakati utaona ya kwamba unaanza kutamani kuwa kama fulani, ukuwe kwa nafasi ya fulani, ujue ya kwamba wewe bado hujaingia kwenye destiny yako. Wakati wewe mwanandoa uko naona ndoa ya fulani, unasema wale wako vizuri, natamani mume wangu uwe kama mwanaume fulani. Yani ujue hapo bado. Yani mtu ambaye anaishi destiny yake ni mtu ambaye anashukuru Mungu kwa vile ambavyo yupo, anashukuru Mungu kwa hali ambayo anapitia. Unajua mimi nikiona mhubiri ambaye anafundisha vizuri, mwalimu ambaye anafanya mambo makubwa, na kuwa na furaha, sababu yale ni ya kwake, ile ni portion yake, ile ni sehemu yake. Na mimi kile ambacho nakifanya ninajua nina furaha na sitamani kuwa kama mtu fulani, sababu najua hakuna mtu duniani ambaye anaweza kuwa mimi, ambaye anaweza kufanya kama mimi. Yani sitamani yule ambaye anafanya vikubwa zaidi, sababu najua ya kwamba kile ninachokifanya ni kikubwa kwa kiwango, sababu Mungu anapatia kila mtu kwa kiwango chake, kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo nafurahia wakati ninaona wengine wakifanya hata ya kuzidi, ninachukua, ninajifunza kupitia wao na maisha yanaendelea. Lakini usiwahi kutamani kuwa kama fulani, usitamani kufanya kama mtu fulani. Ukiona tu bado wewe unasikiaga wivu, unatamani kuwa kama fulani, unaona mtu amefanya vizuri, ukisikia wanasifia mtu, wewe unasikia wivu, ujue kwamba wewe bado hujaishi destiny yako. Lazima upambane tena zaidi, uombe sana ili Mungu aruhusu ya kwamba uishi destiny yako. Na nikwambie, kama wewe ni mtu wa wivu, hakuna siku utafurahia maisha, hakuna siku utaishi mambo makubwa, hakuna siku utafanya mambo makubwa. Sikia nikwambie, ukichukia kuinuliwa kwa mtu mwingine, kisaikolojia tayari umechukia kuinuliwa. Mwingine unaona, ukiona mtu mwenzako kwa mfano ameolewa, mwenzako amenunua gari, anafurahi, ana celebrate, alafu wewe unachukizwa na celebration ya mwenzako. Ujue kile unachochukia kisaikolojia ni kwamba hakitatimia kwako, hakitafanyika kwako. Unapochukia ndoa ya mwenzako, ujue ya kwamba umechukia ndoa. Wakati vitakuvurugia, wakati vitavurugika kwako, usilie, ni wewe ndo umekaribisha uharibifu, sababu umechukizwa na mafanikio ya mwenzako. Kwa hiyo toa wivu ndani mwako, toa chuki ndani mwako, furahi unapoona mtu anafurahi, mwenzako akipata, mwenzako akifanya mambo makubwa, furahi. Watu wa destiny kubwa ni watu wanaojua kufurahia mafanikio ya watu wengine. Unapoona umekuwa baraka kwa watu wengine, umekuwa sababu ya watu wengine kufurahi, umekuwa msaada kwa watu, yani nakuambia tayari umeingia kwenye destiny yako. Mungu akikubariki, Mungu akikuweka mahali fulani, Mungu akikupa kitu fulani, hajakupatia tu, Mungu hakukutendea tu kwa ajili yako, lakini Mungu anabariki mtu ili awe baraka kwa watu wengine. Napenda hapa sana sababu watu wengi wanapambana sana kwa ajili yao. Watu wengi wanaishi tu kwa ajili yao. Yaani unatafuta usiku na mchana kwa ajili yako tu, kwa ajili ya familia yako tu, kwa ajili ya watoto wako tu. Yaani kama ungali mtu ambaye haujakuwa msaada kwa watu wengine, jua ya kwamba wewe haujaishi, haujatimiza mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Mtu wa destiny ni mtu ambaye unajua kwamba unahitajika. Na ndio maana chukua hii kitu vizuri. Unapoona unahitajika, unapoona yani huduma yako inahitajika, unapoona talent yako inahitajika, uwepo wako unahitajika mahali fulani, ujue tayari Mungu ameshakufanyisha, Mungu ameshakubariki kwa sababu unafanya kitu ambacho kinakuwa msaada kwa watu wengine. Unapofanikiwa, unapobarikiwa, ujue kwamba umefanikiwa kwa ajili ya ule jirani yako, na ule jirani yako naye pia kuna namna ambavyo Mungu amembariki kwa ajili yako. Unaona, maisha tunategemeana. Hakuna mtu ambaye amekamilika, hakuna mtu ambaye ana kila kitu. Hata yule tajiri namba moja duniani naye anahitaji watu wengine, sababu ili awe tajiri kuna wafanyakazi ambao walimtumikia, kuna watu ambao walifanya vitu kwa ajili yake, kwa hiyo ikajaza akaunti yake. Kwa hiyo kwa namna ambavyo watu walikuwa msaada kwake, na yule boss anakuwa msaada kwa mfanyakazi. Ndio maana usimdharau mtu duniani, usijione wa chini sababu mimi sina kazi ya juu sana, mimi kazi yangu kufungua tu geti, mimi kazi yangu kusimama hapa mlangoni. Yani kwa namna ambavyo unahudumia watu tayari ni destiny yako. Kwa hiyo nikwambie, omba sana Mungu akufanye kuwa msaada kwa watu wengi. Omba sana Mungu akufanye kuwa jibu kwa mahitaji ya watu wengi. Omba presence yako, uwepo wako mahali, usikuwe mzigo, usikuwe yani wa kukwaza watu, lakini unapokuwa mahali ulete majibu, ulete faraja wakati watu wanalia, ulete majibu ya maswali ambao watu wamejiuliza kwa muda mrefu. Jambo la kufuata linaloonyesha huyu mtu ameishi hatima yake ni kwamba maisha ya huyu mtu inakuwa na maana. Unajua kuna wakati ambapo mtu unapitia kipindi fulani unateseka na unakuwa unaona kama vile Mungu amekusahau, unakuwa unalia, unapitia uchungu fulani, lakini wakati fulani unakuja kuelewa sema, kumbe matatizo, kumbe uchungu niliokuwa napitia ilikuwa inaniandaa kwa hii. Ndio unakuja hapo maisha yako tayari imepata maana fulani. Mfano tu, Daudi wakati yuko shambani kule anapigana na dubu, anapigana na simba. Mimi na imagine ya kwamba kuna muda ndani ya roho yake alikuwa anasema, yani baba yangu inawezekana hanipendi, kuniacha tu mimi niteseke, nipitie riski, ninaweza kufia huku. Yani baba ananionea, wakubwa zangu wako kule mjini wana relax, lakini mimi nateseka huku. Daudi wakati amefika mbele ya Goliath, wakati amepata ushindi mbele ya Goliath, wakati wanawake wanaanza kumwimbia Daudi champion, Daudi superstar, hapo Daudi alielewa kusudi, alielewa sababu gani Mungu aliruhusu ya kwamba apigane na simba na dubu. Ndo wakati maisha yake ile mateso aliyopitia inampatia, inakuja kumfurahisha siku moja, inafanya kwamba mtu uelewe kwamba tayari umeingia kwenye destiny yako. Ndio maana anakutia moyo wewe ambaye unapitia shida, wewe ambaye unapitia mambo magumu siku ya leo, ujue ya kwamba Mungu ameruhusu yale matatizo ili siku moja ije kupatia maisha yako upate maana au sababu ya kuishi. Magumu unayopitia leo ni sababu ya kuishi kwako, ni sababu ya furaha yako ya kesho. Nakumbuka wakati mimi nimekuwa nikijifunza mambo ya production mwenyewe tu, nikaanza kujifunza, nikatumia muda, nikatumia gharama nyingi sana kwa kujifunza kufanya editing ya video. Nilikuwa sielewi ya kwamba siku moja itakuwa msaada kwenye huduma yangu. Na hizi video ambazo unaona nazifanya ni mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe nafanya editing, mimi, yani nilipata shida sana kujifunza hivi vitu, lakini ilikuwa maandalizi kwa ajili ya huduma siku moja. Ndio maana anakuambia unapoona ya kwamba maisha yako imepata maana fulani, yaani yale yote uliyopitia yamekuwa sababu ya kile ambacho uko leo, tayari Mungu amefanya kwamba uingie kwenye destiny yako. Yusufu alikuja kuelewa faida ya mateso, alielewa faida ya chuki ya ndugu zake. Aliona, alikuja kuifurahia wakati ambapo akateuliwa na Farao. Anasema yani wewe umekuwa mkuu katika nchi ya Misri. Yusufu inawezekana siku ile alikuwa anasema wale ndugu zangu mbarikiwe, gisi mlinichukia, gisi mliniuza, imenifanya kile niko leo. Ndio maana rafiki yangu, usichukie mtu au usikuwe na roho mbaya na wale watu ambao wanakutendea mabaya leo. Wakati unapofukuzwa ujue kwamba ni namna fulani ya kukusindikiza uende kwenye destiny yako. Wakati unapokataliwa ni namna fulani ya kufanya uende sehemu ambayo utakubalika. Wakati ambapo umenyang'anywa ujue kwamba ni namna fulani ya kufanya kwamba upokee kitu ambacho ni cha kwako kizuri kuliko kile ambacho umepoteza. Ndio maana nakubariki na ninakuombea kwamba acha kulia, sababu maisha yako katika shida ambazo unazipitia leo inaleta maana katika kile ambacho utakuwa kesho. Sikiliza hii habari ya mama moja ambaye ni mwimbaji. Huyo mama alikuwa anaimba kwenye kwaya ya wanandoa. Sasa siku moja huyo mama alikuwa shambani akapata ajali mbaya sana, kulikuwa bomu ikaripuka huko, na huyo mama akapoteza mikono yake miwili. Huyo mama akawa mlemavu kabisa, hana mikono tena. Lakini akaendelea kumwimbia Mungu. Yeye na mume wake, mume wake anamhudumia kila kitu, anamfanyia kila kitu, wanasimama wanaimba mbele za watu. Huyo mama hana mikono, lakini alikuwa na sauti nzuri sana. Sasa siku moja kwenye mkutano wa Injili kulikuwa watu wengi, watu wametoka kwenye nchi mbalimbali. Watu wakaguswa na namna ambavyo huyo mama ambaye hana mikono lakini anaimba kwa furaha. Watu wakatamani kujua kitu gani kimemfanya huyu mama awe hivi. Ndo wakapata sasa habari za huyu mama ya kwamba huyu mama alipata ajali na ndo maana akawa hana tena mikono. Na ndani ya huyo mama akawa amekuwa na mzigo ya kusaidia walemavu, sababu ameishi tayari hali ya ulemavu. Kwa hiyo akawa na mzigo ya kutengeneza shirika fulani, ya kuwa na shirika ya kusaidia watu wengine wanaoishi na ulemavu. Ikafanya kwamba watu waliokuwa kwenye mkutano wa Injili wakafanya michango, wakamletea misaada, wazungu wakamtumia magari, wakamtumia pesa, akanunua manyumba, akatengeneza shirika kubwa sana ambayo inakuwa msaada na inaleta msaada kwa watu wenye ulemavu. Unaona, Mungu aliruhusu huyu mama aishi kwanza yeye mwenyewe mateso ya ulemavu ili awe na mzigo ya kuwasaidia walemavu wengine. Yaani shida alizozipitia zikaleta sense, zikaleta sababu ya kuishi kwake. Mungu alimuumba huyo mama ili awe tu msaada kwa walemavu. Kwa hiyo ilibidi Mungu naye ampitishe kwenye shida fulani, apate ajali ili aelewe uchungu. Atakapoelewa uchungu wa walemavu, naye awe msaada kwa watu wengine, kwa walemavu wengine. Ndio maana shida unazozipitia leo zinakuandaa ili uwe msaada kwa watu ambao wakati utakuwa pale juu, wakati utakuwa boss kwenye kampani fulani, utakapoona watu wengine wanahangaika, utakumbuka ulikotoka na itakufanya uwasaidie watu wengine. Na jambo la mwisho linaloonyesha huyu mtu ameishi destiny yake ni mtu ambaye haupambani tena, haupigani tena kwa ajili ya vitu. Ni kwamba ni vitu ndo vinakutafuta, ni watu wanakutafuta. Unajua, mtu ambaye bado unapambana kwa ajili ya mapenzi, yani uko pale, uko naomba usiku na mchana ili uwe na furaha ya maisha, unaomba tu Mungu akupatie mchumba ili kuna dada mwingine sababu ya shida za maisha, yeye anaamini ya kwamba akipata mwanaume ndo shida zitaisha, ndo mwanaume atamsaidia, umaskini utatoka kwenye maisha yake. Ujue kama ungali kwenye kiwango ya kuishi kwa kutegemea watu, Bado haujaingia kwenye destiny yako. Mtu ambaye ameishi hatima yake ni mtu ambaye yani kwanza una furaha yako wewe mwenyewe. Ndio maana hata mchumba akikuacha wewe una furaha tu, sababu yani umejitosheleza. Mtu ambaye ameishi destiny yake yani ni mtu ambaye unatafutwa hata na watu wanaokuchukia. Mimi wakati mwingine nimejikuta ya kwamba nimeingia sehemu ambao watu najua kwamba hapa watu hawanipendi, lakini wanalazimika kunitafuta sababu ya kile ambacho mimi nitaleta, kwa kile ambacho mimi nitafanya, kwa ajili ya msaada ambao mimi nitawaletea. Kwa hiyo hata wanichukie, na mimi najua wananichukia, lakini naenda hapo tu na najua kwamba nitafaidi. Sikia, wakati ambapo umehitajika wewe hautafuti tena, lakini unatafutwa, ni kwamba hapo utaweka masharti. Yani wakikutafuta kwa mfano, uje utufanyie kitu fulani, yani vitu vimeshindikana huku, wewe tu uje. Yani ili na wewe uende huko, lazima uweke masharti, na yale masharti wakati watakulipa pesa, ni maisha yanaendelea. Kwa hiyo omba sana ya kwamba usiwe mtu tu ambaye wewe kazi yako ni kuhitaji, lakini pia omba Mungu ya kwamba afanye uhitajike. Mtu wa destiny ni mtu anayehitajika. Mtu wa destiny ni mtu ambaye una kitu ambacho watu wengine hawana. Mtu wa destiny ni mtu ambaye una uwezo ambao watu wengine hawana. Kwa hiyo omba Mungu akufanye baraka. Usikimbie nyuma ya vitu, usipambane sana, lakini vitu vikutafute. Na ni maombi yangu ya kwamba vile ambavyo ulitafuta kwa muda mrefu, ni muda wa Bwana kufanya kwamba vikutafute. Watu ambao uliwatafuta sana, ukagonga milango sana, ni muda ambao sasa milango iwe wazi, wakupigie tu simu ya kwamba unahitajika sababu ya kile ulichobeba. Mungu aitimize kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuomba tena kwa moyo wa unyenyekevu ya kwamba share hii video na watu wengi sana. Najua ya kwamba itamsaidia mtu mmoja kujielewa kama ameingia kwenye destiny yake au bado. Na inawezekana wewe tayari Mungu amesha kuingiza kwenye destiny yako, lakini ulikuwa haujitambui. Kwa hiyo acha kupitia hii Mungu aweze kubadilisha kitu kwenye mind yako, na acha Jehova akubariki sana. Uniite Pasta Bienvenu WANZIRE. Ninakuomba kabisa, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Bienve Ministries TV, na kwenye TikTok unaweza kutafuta tu Bienve Ministries au Pastor Bienvenu WANZIRE. Nikuombe kabisa uweze kunifollow kwenye Facebook, andika Bienvenu WANZIRE, fuatilia, kuna mambo mazuri ambayo yatabariki maisha yako. Acha Bwana akuingize kwenye destiny yako. Amen.